Unaposti watoto status, unamchukua mtoto unamrekodi anacheza, unamlisha mtoto unamposti. Kuna wakati unaondoa usiri wa mtoto. Mtoto ana privacy yake. Kwa nini? Kwa sababu teknolojia inaishi. Sasa mtoto anakuwa anakuja kukuta umemweka na nepi. Wewe unamvalisha nepi, unamrekodi mtoto, unamtuma status, unamposti. Kwa sababu ya nini? Kwa hiyo tuangalie namna ambavyo tunalea watoto, malezi na makuzi ya watoto wetu. Je, tunawapa haki zao? Tunaposema haki ya mtoto, sio haki ya mtoto tu kumpa chakula na kumpeleka shule, tunamlinda. Kwa hiyo madawati yetu yanashughulikia masuala yote yanayohusu ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo ukifika kituo cha polisi, ukiripoti tu pale kaunta, wakijua hiki kitu kina chembe chembe za masuala ya ukatili, moja kwa moja watamuita afisa wa dawati la jinsia na watoto. Kwa hiyo kila kitu kitafanyika kwa usiri. Kama ni swala la kubaka, la kulawiti, umepigwa, kwanza wataangalia ni kosa gani, watakupa PF3, watakupeleka hospitali. Na sasa kuna madaktari maalum katika maeneo ambayo tuna one stop center. Pale utamkuta askari wa dawati la jinsia na watoto, utamkuta daktari, utamkuta social welfare yuko pale. Kwa hiyo unaweza ukianzia hospitali utapata vyote mpaka counseling. Kwa hiyo dawati linafanya process zote za awali. Na kama mtoto amebakwa au kulawiti au mtu mzima, ina maana watakuwaisha kabla ya yale masaa 72 utapata treatment ile ya kuzuia maambukizi. Kwa hiyo inafanyika ile pale dawati la jinsia na watoto, wanakupeleka, unaenda kupimwa, baada ya pale wanakufungulia file. Kwa hiyo procedure zingine zote zinaendelea.
Ukatili wa kijinsia ni pana na sasa hivi imeshika hatamu sana. Watoto wa kike wanabakwa, watoto wa kiume wanalawitiwa, tena wakiwa wadogo. Tunachukua jukumu hilo kama kisima cha mafanikio kuhakikisha tunaenda kukemea, tunaenda kuielimisha jamii ili kuweza kuona kwamba mtoto anajua kujilinda yeye mwenyewe, lakini mwisho wa siku analindwa na wazazi, mwisho wa siku taifa linamlinda. Nawashukuru sana dawati la jinsia kutoka makao makuu ya kanda ya kati Dodoma, lakini zaidi sana makao makuu ya taifa. Asanteni sana.
Kwenye eneo la mambo ya ukatili wa kijinsia. Ndio maana kumekuwa na semina nzuri, lakini kupata maelekezo, kujifunza sheria. Tulikuwa na mheshimiwa hapa, kamanda wetu wa SP Faidha Suleiman akituelekeza namna gani ya kufanya ili sasa sisi tuibebe hii elimu. Wakati mwingine unaweza kumhukumu mtu ni kwa sababu tu hafahamu hii elimu. Ndio maana jeshi la polisi linatufundisha haya mambo ili sisi tuyabebe. Sisi ni washereheshaji, tunakutana na watu wengi sana kwenye sherehe. Ni rahisi kidogo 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 tukaelimisha, lakini sisi wenyewe tukielimika tunaelimisha familia zetu.
Maendeleo ya kijamii na uchumi wa taifa kwa ujumla. Ewe mwananchi mwenzangu.